Well, miongoni mwa maswali ambayo yameulizwa sana ni pamoja na matumizi ya should. Wapi tunapaswa kutumia should? Well, kuna matumizi mengi ya should, lakini mimi nitakwenda kuyafundisha yale ambayo naamini wengi hamyafahamu. Tunatumia should mbele ya why na mbele ya how kuulizia sababu ya kufanya kitu fulani au njia ya kupata kitu fulani. Kwa mfano, why should I trust you? Nahitaji sababu ya mimi kukuamini wewe. Kwa nini nikuamini? Au how should we get money? Vipi tunapata pesa? Nahitaji njia ya kuwezesha sisi tupate pesa. Hayo ni matumizi ya kwanza. Lakini matumizi ya pili tunatumia why should I na how should I know kuonesha kwamba tumekasirika. Kwa mfano, hautaki kutoa namba yako ya simu, alafu mtu anakwambia give me your number, unamwambia why should I, right? Au mtu anakuuliza maswali ambayo huyapendi. Kwa mfano, mtu anakuuliza do you know the movie that was premiered last weekend? Unamwambia how should I know, right? So unatumia how should I know na why should I kuonesha kwamba umekasirika au umekasirishwa au hupendi hayo mazungumzo. Tunga sentence down below in the comment section kwa kutumia matumizi ya should, alafu mimi nitapitia kusahisha grammar. Naitwa Mtumba.